Let me not continue, nitahubiri hapa.
Me, I think your story ya Shakahola is very complicated. Na the only thing media iliportray, labda mi sitawaeko, the only thing media iliportray ni part walinyimwa kula, si ndio? Wakaambiwa wajipotelee kwa msitu. But I think all of us missed the point. That's why iliitwa cult. You see, why, mbona watu walitolewa kwa msitu na wakakataa? The problem was not the fasting, the problem was here. Unajua, ulianza tu vizuri, people perish because of lack of knowledge. The problem is not the fasting. You can fast forever. Hata Biblia inasema, man shall not live by bread alone. Jesus knew this body was designed at one point. Kuna venye huwezi shinda tu umekula, umekula, umekula. Hata Yesu hapendi gluttonous, watu wanakula sana. But the point is, hawa watu wa Shakahola, na to get to clear, ndio watu wasianze kudemonize fasting. One, tumesema you are not doing it to impress anyone. Secondly, you are doing it for yourself. Third, you are not moving God by your fasting. You are moving, you know why? You are trying to make your spirit strong. Shakahola, the first thing that Mackenzie guy did was to brainwash them. Aliwaeka and almost sijui ni miaka ngapi before ijulikane, hakuna mtu alikuwa anasikiza mahubiri yake. Mimi sijui kama ilikuwa online, but walikuwa subjected to teachings. By the time wanakuwa commissioned kwenda kwa msitu, wacha nitumie hiyo word, already walikuwa brainwashed enough, huwezi watoa. Ni venye Mackenzie hakuambia mjidunge kisu ndio mfike kwa Yesu mapema. I'm sure wao the point ilikuwa wapatane na Yesu. That is what walifunzwa. So wangeambiwa ua huyu piki, wangekataa. But alijua acha niwatumie tu method ya fasting, juu ni voluntary. So fasting, mi sioni kama kuna any, the safety thing ni wewe mwenyewe. Know yourself. Unajua tu una struggle na ulcers. Huwezi kaa njaa na unaenda kufast. Bwana, utafika heaven Mungu acheke. Uulize Mungu, mbona nilifika mapema, aseme wewe ulikuwa unadu. Unajua tu vizuri, umeambiwa, unajua tu huwezi kaa bila maji. Everybody, we are built differently. Unaona? Just mi labda nakaa na wewe the whole day sili, unanifuata. Jioni unakonda na mimi naona. Everybody has their own strength. Ikikaa miss fasting, the only safety, be smart. Christians tumeitwa tukue wajanja. Kajiangalie tu na ujue bwana, me I can't do without water. Let me just drink water. Because we are not, God still wants us here. If what God wanted to finish you, hata kutuma ufast, the other easier methods za kukumaliza. Tusijiue in the name of fasting, in the name of praying.